Wakati abiria waliokuwa ndani ya ndege ya shirika la Precision Air kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma wakipata taharuki jana asubuhi baada ya injini moja kuzima, Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imeizuia ndege hiyo yenye namba za usajili 5HPWD kuruka tena angani. Changamoto hiyo ilijitokeza kilomita chache tangu ndege hiyo iliporuka, hali iliyomlazimu rubani kuirudisha uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, Mwananchi ilizungumza na meneja masoko wa Precision Air Hilary Mremi ambaye alisema injini hiyo haikuzimika ghafla bali ilizimwa na rubani baada ya kupata taarifa kwenye mifumo ya uendeshaji ikimwonyesha tahadhari katika mfumo wa injini. Alisema aliizima ili kuitunza, kisha aligeuza kurudi Dar es Salaam kwa kutumia injini moja kwa sababu ndege hiyo ina injini mbili. Mremi alisema kwa taratibu za kiusalama, rubani akipata taarifa kwenye mifumo ya uendeshaji huchukua tahadhari kulingana na taratibu zilizowekwa. Akizungumza na Mwananchi, mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari alisema ndege hiyo ilipata hitilafu umbali wa kilomita 125 usawa wa Morogoro kabla rubani hajazima injini moja na kurudi kituo cha karibu kilichopo Dar es Salaam. Wakati Precision Air na TCAA wakitoa ufafanuzi huo, abiria waliokuwa ndani ya ndege walidai kuwa walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kutua kabla injini kuzima na rubani kwa taarifa changamoto ilitokea, kisha kurudi tena jijini Dar es Salaam kwa kutumia injini moja. Mmoja wa abiria aliokuwa ndani ya ndege hiyo, Joseph Rogasira, alidai ndege iliondoka saa 11 alfajiri kwenda Dodoma, lakini wakati wanakaribia kutua ndipo changamoto ilipotokea, wakaona injini imezima. Wakiwa hewani walikaa kwa muda na rubani akatangaza kurudi Dar es Salaam kwa dharura kwa kutumia injini moja na ndege ikageuza na kurudi. Licha ya kurudi jijini Dar es Salaam, Rogasira ni miongoni mwa abiria waliofanikiwa kusafiri kwa ndege nyingine ya Precision Air jana hiyo hiyo saa 6 mchana kuelekea Dodoma. Alizitaka mamlaka husika kuangalia uwezekano wa kuzikagua ndege hizo ili kuepusha madhara yanayoweza kuwapata abiria siku za mbeleni.